The Playlist.
Yes, boys and girls, ladies and gentlemen, back again kwenye show la Kibabe The Playlist. Nipo na Konde Boy Harmonize right here pamoja na Q Chief.
Konde Gang's in the building.
You already know. So Harmonize, na kuleta mpaka Mei 13.
Big family. Yeah. Go ahead, bro.
Ulipost picha za legend kibao.
Yeah.
Ulianza na picha P-Funk Alfani Majani, then ukapost Master J, then ukapost Dully Sykes, then ukampost Q Chief, then ukapost Lady Jaydee, Ray C, na ulikuwa ukaandika neno moja tu respect, then unawatag. Hivyo hivyo pia Mei 14 ukamposti Sugu, Professor J, Mr Nice, TID, Mr Blue na ukamalizana na Juma Nature. Uliwaza nini kwa post ya wa legend?
Wow. Unafika wakati bana, labda nikwambie kitu kimoja bro. Mimi nimetoka kwenye maisha ya shida sana mtaani. Yaani hata kuwa ndani ya studio humu sikuwahi hata siku kufikiria kwamba itafika siku na mimi nitakuwepo hivi nahojiwa, labda nafika sehemu, labda watu wananishangaa kwa sababu I was nobody bro. Yaani kuzungumza tu kutoka moyoni. So alafu pia nimekosa elimu iliyo bora. Nadhani kitu pekee ambacho naweza nikasema kama ndo mtetezi wangu wa mwisho ni muziki. Ndio umenifanya leo, umenipa thamani, nikipita sehemu watu Harmonize naomba tupige picha. Sura yangu yenyewe mbaya, lakini watu wanaomba kupiga picha. Ushaelewa, ni muziki. Kwa hiyo sasa sometimes nawaza nilikotoka, yani kwamba hivi imekuwaje mpaka leo mimi niko hapa. So nikiwaza sometimes inanijia maswali mengi sana kichwani, yani vitu vingi sana na lakini pia mimi na kidogo kichembe kidogo cha huruma, yani na huruma, na hiyo ndo si nizungumze vipi. So huwa nawaza. So nilikuwa nawaza tunawaza kwamba okay, kwa mimi niko hapa leo kwa sababu ya muziki. Hivi muziki umetokea wapi? Nani alianzisha? Okay, ilikuwaje? Nani amehusika katika kuchonga barabara mimi mwenyewe naita? So naona watu akina P-Funk, umeona bwana, naona watu akina Master J, naona kabisa ni inawezekana hawa watu zamani walikuwa hawapati hata heshima, wamesumbuka sana hawa watu hawa.
Yeah.
Wamesumbuka sana na huu muziki, ushaelewa bwana. Hawapati heshima kama ambavyo watu wengine leo wanapata, ushaelewa. Na japokuwa ilikuwa huenda walikuwa wanapata, lakini sasa hivi kama wamesahaulika, ushaelewa. So hiyo ndio ikanijia moyo na wa huruma na kusema okay, mimi kama mimi sina cha kuwalipa. Siwezi nikasema kila mtu nimpe hela, sio kila mtu ninunulie gari kwa sababu uwezo huo sina. So hiyo respect ilikuwa inatoka moyoni kwamba na wewe ndio umefanya mimi niwe Harmonize. So Master J, P-Funk ni watu ambao wamehaswa na muziki miaka mingi. No matter kwa walikuwa wanapata faida, lakini kulikuwa na biashara nyingine za kufanya. Ila wakahaswa na muziki wakaupigania mpaka leo kwa hapa, ambao muziki wenyewe ndio unatupa thamani si leo. So ile respect ambayo nilikuwa naandika ilikuwa inatoka moyoni, like naheshimu mchango wao, ndio wao wamefanya niwe mimi.
Oh yeah. Oh yeah.
Lakini wapo wengi sana maskini ya Mungu, sikuweza kufanikiwa kuwataja wote, lakini kwa yule ambaye sitamtaja asijisikie vibaya. Tambua tu mimi natambua mchango wake na naamini bila yeye huenda pasingekuwa Harmonize na wasanii wengine ambao leo tunaishi na familia zetu vizuri, we make them proud, lakini wao ndio wamechonga barabara.
Oh yeah.
Yeah.
Katika hiyo list ambayo umewapost hao wasanii hapo, umeshafanya tayari na Dully Sykes ngoma 3, umefanya na Professor J na leo pia umefanya na Q Chief, na pia kuna clip ambayo ulionekana, actually clip ilikuwa posted kwenye account ya Instagram ya Konde Gang June 19, upo studio na Lady Jaydee pamoja na Q Chief.
Yeah. Yeah.
So katika hawa wasanii ambao wapo hapa, ukimtoa Master J na P-Funk, hawa wote pia ni ndoto yako kufanya nao collab?
Well, mi naamini ni watu ambao wana mchango katika muziki, lakini pia hawakufika hapo walipo kirahisi. Walikuwa na vipaji vya kweli bro. Kwa sababu ukisikia mtu ameanza kusikika miaka hiyo, mtu kama Q Chief mpaka leo yupo, sio rahisi bro, not easy. Mimi mpaka sasa hivi tangu nitoke official na miaka 4 naenda kwenye 5, lakini headache yake naiona. Kwa sababu unageuka huku mtu atakwambia una heshima, huku atakwambia unaringa, huyu atakwambia hivi, huyu atakwambia hujui, huyu atakutukana, atakukatisha tamaa, mwingine atakusifia. Kwa hiyo ukishakuwa ukisema okay mimi ni mwanamuziki, ukatoa nyimbo ikihit, ni sana umejiweka alama, yani popote unapopita ni kama mwanga. Unajua mtu akikamatwa akiwa mwanga, yani amekamatwa kwenye kijiji, kwa hiyo kijiji chote kienda, wewe ni mwanga. Ushaelewa? Wewe ni wewe mwanga. Kwa hata ufanye kazi gani, hata uwe fundi mechanic au unaingiza milioni 10 kwa siku, unakuwa huna ile comfortability kwa sababu watu wewe ushajianika mbele za watu kwa wewe ni mwanamuziki. Kwa tangu walivyotoka mpaka leo, ina maana wamefanya vitu vingi sana bro mpaka leo, so I really appreciate them na wamesurvive sana. Yani mimi miaka michache tu hivi, yani mpaka naona bana, kweli nitaweza kweli. So mimi na wish kufanya nao kazi, lakini pia bahati nzuri Nimekuwa huu mwaka natengeneza albamu yangu ambayo Mungu akijalia heri basi inshallah kabla mwaka huu kuisha nitaiachia. Albamu yangu inaitwa Bongo to Lagos.
Oh yeah.
The real meaning of album ni kuangalia niwezaje kuconnect muziki wa East Africa na West Africa kwa pamoja, nikapata flavor moja. Nataka West Africa wajue muziki wetu sisi halisi umetoka wapi. Hata kitu ambacho kilitufanya mimi na Brother Q Chief tulikutana mwaka 2013 kwa Mazuu pale. Tukafahamiana hapo, lakini kutokana na majukumu ya kikazi kila mtu akaendesha gurudumu lake, tukawasiliana, tulifanya For You pamoja, si ndio bro? Tulishirikiana kuandika For You, so kila mtu akaendelea na majukumu yake. Lakini kitu ambacho kilitukutanisha tena, japo ingawa tulikuwa tunawasiliana, ni nilikuwa niko studio natengeneza album yangu. Album yangu kutakuwa na vionjo vya nyimbo ya zamani tofauti tofauti. So nilikuwa natengeneza wimbo, kuna kipande cha ngoma ya Brother Q Chief nikilala naota, kipo katika wimbo wangu.
Yeah.
So nikakipenda, nikakiimba, melody imekaa vizuri, nikasema acha nimpigie simu bro nimuombe aje aisikie niweze kupata permission yake. So alipokuja then zikaja feelings za kufanya kazi, akabless, akaniambia na noma mdogo wangu, go ahead. Lakini ndo zikaja feelings za kufanya kazi, tukaongea vitu vingi, ndo tukaanza kufanya kazi. Sio hivyo tu, lakini pia kuna Red JD pia atakuwepo kwenye albamu yangu ya Bongo to Lagos panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Lakini pia kuna Mr Brew pia hata ameshiriki katika albamu yangu ya Bongo to Lagos.
Yeah. Oh yeah.
So kabla mwaka huu kuisha, na imani albamu itatoka, kwa sababu naamini kuwa natamani West Africa wa feel flavor yetu ya Bongo Flava. Huwezi kusema Bongo Flava alafu hamna mtu kama Red JD, it doesn't make sense. Huwezi kusema Bongo Flava hamna mtu kama Q Chief, hamna mtu kama Dully Sykes, watu kama kina Mr Brew ambao wanaijua ile, wame create ile flavor yenyewe. So mimi naamini ni watu ambao wamekuja na hiyo flavor yenyewe ambayo tunaitumia sasa hivi na tunaita Bongo Flava na tuko so proud.
Yeah.
So naamini wanaweza kana vitu viwili vitatu tu vikaongezeka katika 97 vikawa 100 na muziki tukaenda. So albamu yangu naamini itakuwa one of the best album mwaka huu itatoka, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, kitu kikaa vizuri.
Yeah.
Yeah, that's it.
Sawa, katika hao wasanii wote ambao umewapost hapo, Master J na P-Funk pekee ndo sio wasanii, ndo producer.
Yeah.
Ndo pia watakuwa executive producers wa hiyo album.
Inshallah, kwa album bado inaendelea kufanyiwa, wenyewe wanasemaje kizungu, progress, eh? Ehe. So bado huwezi jua tutapelekwa labda kwa ni process, eh?
Lakini ndio
Kutengeneza ndio hiyo hiyo.
Progress.
progress na progress ndio hiyo hiyo.
Anyway, sawa. Baada ya
Kwa hiyo huwezi jua kwa sababu haijakamilika bado. Lakini na wish kufanya kazi na watu ambao kwa namna moja ama nyingine wana ile flavor yenyewe, yeah.
Na okay. Baada ya ngoma ya Diamond na Fally Ipupa kutoka, nadhani ni katika kile ambacho alikiimba mle ndani ni kama kilithibitisha fulani hivi kwamba huenda ni kweli story ambazo zilikuwepo kwamba Mwarabu Fighter alikuwa anatoka na your girlfriend ambaye ni Sarah, na ndio maana akaondolewa WCB. Na kwenye teaser ambayo ulikuwa umeiposti, teaser ya video kwenye page yako ya Instagram, caption yako inasema ukathibitisha kwamba ni disrespectful kwa Diamond kutangazia umma kwamba mkeo katoka na Mwarabu, but there is nothing you can do, yote heri. So ni kweli ama ndo sababu ya Mwarabu Fighter kuondoka WCB? Na ukiacha kwenye kazi, nje ya kazi huwa inakukata, yani kitu kama hiki kusikika kwenye ngoma kubwa kama ile?
Labda nizungumze kitu kimoja. Sisi ni wafanyabiashara. Yaani sisi ni wafanyabiashara, alafu haiwezi ngoma, ukizungumza tu kiuhalisia, mimi siwezi kutoa ngoma kama Diamond hajaisikia kwa sababu we are family. He's my brother, you know that. Amenichukua mimi wakati I was nobody, akaona kipaji changu akasema okay. No matter kuwa kwake ilikuwa ni kama biashara, lakini mimi naona kama ni msaada kwa sababu wasanii wapo wengi. Ushaelewa? Akaona kwamba okay, kanisaidia. So tunafanya kazi kwa pamoja, tuna share ideas. So ngoma haiwezi kutoka mimi kwa utaratibu tu ambao wa kawaida lazima nitaisikia. So hiyo ngoma hata wakati inatoka na maana mimi nishaisikia before. Yani nilijua kuna line hii na hii na hii. So huwezi kucomplain kwa sababu sisi ni biashara. Lazima sometimes ujue muziki ni passion, lakini pia muziki ni kazi. Inapokuja kwenye passion unafanya kile kitu ambacho unakipenda, lakini inapokuja kwenye kazi unafanya kitu ambacho unahisi kwa sokoni utafanya nini, utakiuza.
Oh yeah.
So mimi siwezi kazuia nikasema bro usikiimbe hicho kitani disrespect, hapana, kwa sababu hii ni biashara. Kwa hata kesho mimi nikiona kitu ambacho okay hichi naweza nikakifanya, no matter kuwa ni cha ukweli au ni cha uongo, natakiwa tu nikifanye. So swala la Mwarabu halikuwa eti Mwarabu ametembea na mpenzi wangu Sarah, no, hapana, lakini lilitrend hivyo na watu wakawa wameliweka kichwani hivyo. So ina maana akiliweka kwenye nyimbo automatically wimbo unakuwa na impact, na inapokuwa na impact maana ni biashara. Diamond anavyozidi kuwa mkubwa, Heshima katika WCB inazidi kuwa kubwa. Rayvanny anavyozidi kuwa mkubwa, heshima kwenye WCB inakuwa kubwa. Harmonize anavyozidi kuwa mkubwa, heshima inazidi kuja katika WCB, na ukubwa unatokana na wimbo kufanya vizuri. Asikwambie mtu wimbo ndo final. Yani fanya vitu vyote, lakini wimbo wako ukiwa mkubwa ndo heshima inakuja.
Oh yeah.
So nilisikia mwanzo, na hata hiyo mimi kupost kuandika disrespectful ni part of business. Watu waone kwamba hivi Harmonize amemind au ameichukuliaje, ushaelewa? So watu wanaenda wana get attention, imekuwaje huyu kaandika hivi, hajawahi kuandika hivi hata siku moja. So watu wanaenda kuview wimbo, unakuwa na view nyingi, na maisha yanaendelea. So me and Diamond, we are brothers. And na swala la Mwarabu, na labda zungumza kitu kimoja, mwanamke wangu ananiheshimu sana. So sijui kama nitakuwa na disrespectful au sijui itakaje, lakini mwanamke wangu ananipenda sana mimi kuliko ninavyompenda. 100% bro. Wewe angalia hata kwenye Instagram yake yote, hajawahi kupost kitu chochote ambacho hakimhusu Harmonize. Bro, ananipenda and I know.
Oh yeah.
So unaelewa. So sijawahi kuona hata message yani. Yani hata yeah, of course.
Na kwenye Never Give Up umemuimba pia.
Ananipenda and she's ready. Yani yuko tayari. Unajua zile, yuko tayari. Na sijawahi hata kuhisi. Inawezekana kuna wanaume wanamtongoza, sisi nikakataa, lakini sijawahi hata kuhisi. Unajua labda kama umekaa usiku hivi machale, labda message imeingia tu, sijawahi kabisa. Imagine mwanamke mzuri, lakini pia licha ya uzuri wake kuna sifa ambazo zinaenea mtaani kwamba ana pesa, anafanya nini. Imagine, but she's still there, na sijawahi hata kuhisi hata siku hii moja. Kwa kama ana cheat basi da, anatumiaga akili nyingi sana. Yeah. Kabisa.
Sawa, I think it's about time now tuisikilize ngoma.
Tutarudi hapo kwa Sarah.
Ngoma ziko tatu ya.
Yeah.
To drop then mashine zingine, then tunarudi na mastori kibao ya.
Yeah.
Yeah.
Na ngoma ambayo ningependekeza kuanza nayo, tuanze na Mabu ili tumalizane mapema.
Oh yeah. Kizazi kabisa. Yes boys and girls.
Haijaisha ngoma bana Lioni bana. Ngoma haijaisha bana Lioni bana.
Kwani kwa nini isingekuwa ya mwisho?
Italia tu. Italia tu, Italia tu. First of all, kwanza, hold up, hold up, hold up.
Sikiliza, sikiliza, tulizia baba.
God damn it. What a sick record, what a dope record.
Tulizia slash, slash tulia.
Man, I love this one, man.
Kuna verse nyingine za mbele ndo tamu.
I love this one, man. Hey, My Boo, yeah? Nimemsikia Mwarabu Fighter humu amedunda.
New version.
As I told you, business, man. So we are always focused on it. So this is business.
Na Masai.
Of course, the all trending issues. I told you this is return of Chilla. This is return of King. So natakiwa tuweke focus, passion na kila kitu on it.
Oh yeah.
So I believe ni ngoma nzuri. Na as you can see the vibe, everybody went crazy in the building.
I like this one. Q Chief, mimi nitaomba nikuulize swala moja kuhusiana na My Boo.
Yeah, so yeah.
Hii ngoma nakumbuka nyuma kidogo iliwahi kuleta shida au utata kwa sababu hii ngoma ulikuwa umekuwa featured, umeshirikishwa kwenye chorus na Jaffarai, Jaffa Rhymes. Ikatoka My Boo, producer P Funk Alfani Majani, Bongo Records. Lakini baadaye ukaenda Kenya nadhani, Mandugu Digital, something like that, correct me if I'm wrong, kwa record ambayo naikumbuka haraka haraka, ukaifanya hii My Boo the version ambayo Harmonize kairudia na ikakuletea shida wewe na Jaffarai kwamba kama vile alikuwa amekushirikisha kwenye chorus, ukaondoka ukaenda Kenya, My Boo imetoka ya Jaffarai, wewe uko katika chorus na wewe pia ukaitoa My Boo. Zikawa kama zinaleta utata. Nani hasa ambaye ndio mmiliki wa ili wazo au nani alikuja na ili wazo mpaka utata kama ule ukatokea?
Ngoma ni yangu. Jaffarai ni rapper. He's not a singer, for God's sake. Ni mtu ambaye ana rap. Umeona? Mimi nimeimba kipande changu. Nyimbo nzima ukisikiliza sehemu ambayo umeshika ni My Boo, My Boo, My Boo. Kaimba nani pale? Kaimba Q Chief. Royalties za sauti yangu zinabaki wapi? Au ndo mpaka nife tena? So I can repeat my voice over and over and over again.
Oh yeah.
Ndio maana Konde alivyoniambia bwana ili tunaipiga remix, nikaambia endelea wewe usio na wasiwasi.
Limeisha.
Yani I'm royal, down to earth and I love good vibe na nataka nisikie katika level nyingine na nyingine. Ndio maana kufanya muziki mzuri.
Oh yeah, I like that.
Sasa yeye alipanic kitu vidogo sana. Jabulani anajua.
Sawa, tusikilize ngoma nyingine eh? Kuna ngoma tatu guys. This is business right here.
Yeah.
They mean business.
Jabulani.
So on to the next one.
Let's go. Let's go, twende kwenye
Slash ready? Let's go, man. Let's do this one, man.
go low.
Play the record. Play any, man. We got plenty records right here.
Yeah. Ngoma inaitwa Nionyeshe, tunafunga dimba. Hiyo ndo basi ya mwisho kwenda Mumbai.
Allah.
The last train to Mumbai.
Ukichelewa umeachwa.
Uwe on time baba, the last train to Mumbai baba hiyo.
Ukichelewa umeachwa.
Chila, ukichelewa hiyo chila tena sijui atatokea nani tena.
Baba, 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 baba.
Omari Tambwe.
Guys, I told you they mean business.
This one go to all sexy ladies in the beyond, the ladies and gentlemen, yo.
Yeah.
You already know.
So this is for you, man. That's how we do.
Thank you, thank you.
You already know. Guys, they mean business. Man, I love this one. I love the record. Nimependa production, nimependa the idea, nimependa melody.
Yeah.
Ikifika kwenye melody, ikifika kwenye delivery, naelewa kitu gani ambacho kinatokea hapo. So hizi ngoma zote zina video ya?
Yeah, everything is ready, bro. Kabisa.
Chupa zake Omari.
Kabisa.
Mimi nakwambia wewe unaona ile gari.
I like that.
Sawa.
Mwingi sana, utavutwa mwingi sana.
Mwingi sana. Yaani tunaweza tukamkosa duniani.
Hivi ile gari break ya kwanza ikitoka hapa leo wapi?
So itakuwa kusherehekea birthday. Eti chila.
Eh?
Kino.
Itakuwa kama majigambo alafu sio yuko vizuri. Sema mimi nataka kupita Kinondoni nikapate juice. Hakuna, nakwenda Kinondoni kuchukua juice.
Limeisha hilo.
Eh?
Limeisha.
Mwanangu ananiambia nikapige juice pale niambia.
Limeisha, limeisha.
Siendi sehemu yoyote mbaya, mimi naingia zangu Kinondoni mwana.
Tunaelewa.
Yeah.
Basi nirudi mwana.
Yes, boys and girls, ladies and gentlemen, back again kwenye show la Kibabe, the playlist is still running this one. Mimi ni king of interviews, the MVP, half man, half amazing, Lil Ommy, nipo na Army Girl, lakini tumeomba dakika kama 10 hivi katika hii hapa hour ambayo imeingia sasa hivi ili tumalizie stories za mwisho mwisho hivi ya.
Yeah.
By the way, ngoma kali sana, project hizi kali sana, na nadhani huu ni mwanzo tu ya.
Lit.
This is just the beginning.
Yeah, for sure.
Kuna mambo
Yeah.
Huko mbele kunaweza kuwa kuna misiba mizito sana.
mengi mengine makubwa yanakuja.
For sure.
Msiba mzito sana.
Mimi namjua mwanangu, tulieni. Huyu kavaa mabomu. Basi.
Yanalipuka.
Tunalipuka nao hawa.
Atulipui.
Maana kuchezea jembe litakulima.
Hatari sana.
Ndio sio mtu mzuri.
Harmonize, naelewa pia kwanza ndoto zako zilikuwa ni kuja kwenye mpira, especially story umeishia kwenye Never Give Up, lakini baadaye vitu vikaja upande mwingine wa muziki.
Yeah, bro. Yeah, kabisa. Ndio kaka.
Kitu gani ambacho kilitokea kwenye mpira? Kwa sababu pale kwenye Never Give Up hukuelezea sana, umeelezea tu kwamba ilikuwa ni mpira then ukaja kwenye muziki. Kitu gani ambacho kilitokea kwenye mpira mpaka ukaja sasa kuachana na mpira na kuwa mwanamuziki?
Nilicheza mpira kwa miaka kama miwili mitatu hivi. Na nilicheza muda mwingi sana kijijini, unajua ukicheza lakini ile serious kabisa nilicheza kama miaka mitatu. Na nilikuwa napata nafasi nzuri tu tofauti tofauti, watu wananisifia, nilikuwa nacheza ndondo hizi sana, nachukuliwa naenda sehemu tofauti tofauti, napiga nini fresh. Unaona, lakini ikafika wakati nilipokuja Dar es Salaam nikawa nakaa kwa shemeji yangu ambaye alimuoa dada yangu, dada mtoto wa shangazi. So nikawa nakaa pale, lakini maisha yenyewe hayakuwa fresh. Alafu nilikuwa natakia mimi ndo namsaidia kazi za dukani, alafu natakia niamke asubuhi nikateke maji na nini. Sasa nikaona hivi ikitokea bahati mbaya nikivunjwa mguu itakuwaje? Ushaelewa? Alafu maisha yenyewe ndio hivyo. Hiyo ikaanza kunipa wasiwasi, lakini nikawa tu okay, haina noma, acha niendelee. Sasa nilipokuja nikaanza kujitegemea, nikawa naishi Mbagala kule, kuna sehemu panaitwa Mpondani, unapita line tatu kama unaenda Kongowe upande wa kulia kuna sehemu panaitwa Mponda, nilikuwa naishi kule. Sasa nikawa naishi najitegemea, na mimi natakia mke asubuhi na zangu kwenye mission, nikapoint mitumba niuze nini na nini. Sasa nikawa nawaza, ina maana sasa hivi hapa mimi ndo baba, mimi ndo mama. Nikicheza mpira hapa nikiumia sasa hivi jamani, nitaolewa tena.
Alafu mabeki wa kibongo si unajua ukiona unajua sana wanataka kukate mapema.
Nikaona hapa sije nikapata harusi hapa. Umeona bana, nikasema acha nistopishe niendelee maisha mengine.
Oh yeah.
So idea ya muziki ilikuwepo kwa sababu tangu mwanzo nilikuwa naimba kidogo kidogo, lakini nikaona acha nijaribu kwenye muziki. So nikaanza kujaribu kwenye muziki, japo changamoto zikawa nyingi za hapa na pale, lakini day after day nikaona nahisi kuwa naupenda muziki. Alafu watu wananiambia da, unaweza mwanangu, kaza tu. Lakini pia kuna wale wananikatisha tamaa pia hivyo hivyo mtaani kwamba sasa wewe unaimba hapo wakina nani waje kufanya nini, vitu kama hivyo. Lakini hiyo ndio kilichotokea kwenye mpira. Niliacha kwa sababu mazingira ya mpira. Kwanza mpira unatakiwa ujue ucheze kila siku, afu asubuhi na jioni. Kwa kama una kazi maalum, vipaji vingi sana vinapotea kwa sababu mimi nahisi vipaji vingi vinapotea Tanzania vya mpira kwa sababu hamna sehemu maalum kwamba okay, mimi na kipaji naweza kuchukua na kuendeleza.
Oh yeah.
Kwa kama una kipaji inatakiwa kwanza uwe na sehemu ambayo una guarantee. Mpira unataka kitu kimoja. Inatakiwa uwe na sehemu unakula, yaani ukiamka asubuhi chai iko pale, mchana unakula, usiku yaani uhakika hivyo vitu vyote, kwa sababu mpira ni mchezo wa kutumia nguvu.
Uhakika.
Unatakiwa amka asubuhi uende mazoezini na jioni mazoezi. Kwa kama unasema ambayo ni guarantee unaweza ukaa na kila kitu bro, inakucost.
Oh yeah.
Yeah.
Naelewa again kwenye story ambayo umeishare kwenye Never Give Up, Mshua ni mtu wa dini sana.
Kabisa.
Umesema sala tano and stuff like that, na ni mtu ambaye ana imani. Ulifanya tukio la kufuturisha miezi kama miwili hivi ile mwezi wa Ramadhani, na pale palikuwa na mziki, maneno yalikuwa ni mengi sana Instagram, na nadhani katika moja ya ngoma ambayo tumeisikiliza hapa kama kuna ujumbe hivi umesend and stuff like that kiaina fulani, ambapo pia watu wakawa wanasema inakuwaje siku ya mwezi mtukufu wa Ramadhan kwenye iftar unachezwa muziki.
Kwa
Ulivyorudi labda home kwa Mshua, kwa sababu again ni mtu wa dini sana, alikwambia nini?
Kikubwa bwana, unajua siku zote hata wanakuambia dhambi zinaandikwa kwa, kuna dhambi za ukinuia tu kitu unaandikiwa dhambi. Ushaelewa? Alafu kuna dhambi zingine huandikiwi mpaka ufanye. Inatokea umenuia kwamba nataka nifanye hichi kitu, lakini kama hujafanya huandikiwi dhambi. Lakini pia kikubwa mimi naamini watu wote wenye akili timamu wanaangalia lengo sahihi ni nini, au lengo maalum ni nini, yani wewe ulifanya hivyo kwa sababu gani? So hivyo vitu vingine, unajua binadamu hawezi kukamilika. Huwezi kufanya kitu bro mtu akakusifia bwana, hey, Lilommy bwana, hey bwana, wewe Lilommy ni king of the interviews. Lazima kuna mtu atatafuta engo tu, yani kasoro ndogo tu hiyo hiyo ndio atadili nayo, ataishikilia. Kwa hiyo ukiwa unakataa unafanya nini, ndo kama unaipromote. Kwa hiyo kitu chochote kizuri hakikosi kasoro. Ilitokea bahati mbaya kukuwa na muziki, kiukweli yes, watu walighafilika, tunasema walighafilika, wakaimba wimbo na kulikuwa ni mwezi mtukufu. Lakini kwa mtu mwenye roho nzuri haitakiwa angalie lengo ni nini au vitu vingapi vizuri vimefanyika pale. Hiyo kasoro ndogo asinge promote kuifanya doa iwe doa katika kitu kizuri. Lakini kama nilivyokuambia mwanzo kwamba wengine wanatafuta tu yani sababu unateleza wapi, ndo hawaangalii positive, wanaangalia tu negative. Kwa hiyo nadhani ilikuwa ni kwa bahati mbaya, sio lengo zumuni.
Oh yeah.
Lengo ni kuwafutulisha watu na kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Kulikuwa na story za chini chini, ukweli sijui uko wapi, nadhani wewe ndio unaweza kuwa una story kuhusiana na hii. Ilionekana kama vile Hanstone aliyefanya ngoma na Maua Sama yule dogo ya Iokote, ulikuwa una plan naye either kumchukua, kumsign na vitu vya namna hiyo, na akawa kama ni msanii wako. Ukweli kwanza katika hiyo uko wapi?
As I told you before kwamba mimi sijafikiria kuwa na record label kabisa bado. Yeah.
Oh yeah.
Yeah. Lakini mimi ni mtu ambaye alikuwa sometimes akirekodi nyimbo anatumia, bro sikia unaionaje? Na beda ngoma kali sana. Mbie pambana hivi na hivi. Unajua mimi naamini kitu kimoja. Kuna msanii anaweza akawa na kipaji sana yuko mtaani, lakini kwa kuwa hana uhakika kwamba anachokifanya ni sahihi, anapoteza confidence. Lakini akikutana na mtu ambaye yeye anahisi kwamba okay, huyu ni Harmonize, kashatoa nyimbo zimehit nini na nini, akimwambia hicho unachokifanya ni sahihi, inamuongezea confidence zaidi kwamba okay, kumbe hata Harmonize kafanya sahihi. Akisikia kwamba doe bwana, hichi kitu ni hatari, kinamuongezea upeo mkubwa na kuona kwamba kumbe I can do it, naweza kufanya more than that. Unaelewa?
Oh yeah, yeah.
Kwa hiyo mimi sijawahi kuwa na plani za kumsaini, sijawahi kuwa na plani za kuwa msanii wangu yani, lakini mtu ambaye alikuwa rekodi nyimbo ananitumia, nasema bada fresh hapo, umeua sana hapa hivi na hivi, umeua sana, pambana, muombe Mungu, Mwenyezi Mungu atakusaidia. Kwa akaona kwamba ni bro fulani ambaye nikatishi tamaa.
Yeah, yeah.
Kwa sometimes akirekodi nyimbo ananitumia hivi na hivi na hivi, hivyo hivyo, hamna kitu kingine.
Yeah. Oh yeah.
Yeah.
Na okay. Mimi nitakurudisha mpaka kipindi cha Ramadhani, ulikuwa umeishare kupitia Insta story ambapo caption yako ilikuwa inasema missing my wife this Ramadhani period.
Yeah.
Na ilikuwa ni kipindi cha Ramadhani, yes. Na wengi wanafikiri kwamba huenda baada ya ile pete vitu vingeweza kutokea, lakini mpaka sasa hivi hakuna kitu ambacho kimetokea. Na wengi wanapiga mstari, huenda kila mmoja hayuko tayari kuhama dini yake, labda ndo kitu ambacho kimekuwa kinachelewesha labda ndoa kati ya Harmonize na Sarah, na ndio maana mpaka kipindi cha Ramadhani nimefikia kwa hatua ya kumisiana.
Kiukweli katika dini yetu ya Kiislamu huwezi kumisi mtu katika mwezi mtukufu Ramadhani. Lakini unajua bwana, mapenzi yanakuwa na njonjo, kumfanya mwenzio aone kuwa unamthamini na kumjali na vitu kama hivyo. Ushaelewa, zile missing ni advertise.
Sasa ukizingatia
Ushaelewa bwana, kuzingatia yuko mbali, unaona kabisa kwamba mke wangu aone kwamba namfikiria, namjali, lakini ilikuwa ni mwezi mtukufu Ramadhani. Mimi siwezi kudhini katika mwezi wa Ramadhani. Yeah, kwa sababu hata angekuwa yuko around kisinge happen chochote kipande hichi. So ni kumuonyesha tu kwamba
kwani ule mwezi wa Ramadhani ulikuja na ulikuwa winter au ulikuwa kipindi cha
Subiri kwanza.
ilikuwa tu katika kumuonyesha kwamba yeah, some miss you na vitu kama hivyo. Lakini pia swala la harusi bana, Mungu akijalia heri inshallah anytime. Unajua ndoa ni baraka na kutimiza, wanasemaga ni ndoa ni nusu ya Uislamu. So Mungu akinijalia kheri inshallah nitamwambia bana, yeah, hivi na hivi na hivi. Sio kitu cha ajabu.
Na sio kitu kibaya, ni kitu kizuri ambacho kinampendeza Mwenyezi Mungu.
Lakini dini inaweza kuwa ndo sababu ya kwamba vitu vinachelewa.
No, hapana.
Okay.
Hapana, kwa sababu hata babake, mamake ni Muislamu, lakini babake alikuwa Mkristo.
No, okay.
Yeah.
Sawa. Ukicheki video ya Niteke na ukicheki pia video ya Niambie, ni kama zote zinaanza na short story fulani hivi, ambapo Niteke inaanza na story fulani hivi, jamaa yuko gym, mtoto anaingia then unamuelewa. Lakini ukija kwenye Niambie ni kama jamaa yuko uwanjani anacheza mchezo wa tennis, then mtoto mzuri anakuja. Yaani ni kama mtoto anamkwanja, anamuelewa mshikaji. Hiyo ni kwenye Niambie. Ukija kwenye Niteke ni jamaa Wolper sasa hapo.
Na ndio mkwanja kweli, kwani uongo? Hapo umeenda huko vibaya.
Tunamzungumzia hapo modo ambaye ametumika, video queen ambaye ametumika.
Yaani kweli ana mkwanja kweli, kwani rafiki yake ana mkwanja? Ho?
So story ya kwenye Niteke ni kwamba ni reality ya story ambayo uliweza kukutana na Sarah na ndio iko hivyo, mlikutana kwa namna hiyo na ndio maana ukaamua kuishia mpaka kwenye video kwa sababu amehusika pia kama model kwenye video.
Hey. No, unajua mimi nikiwa naandika wimbo bana, naangalia kuwa nataka nideliver nini, yani message yangu ni nini. So ikiwa wimbo wa mapenzi najaribu kufanya mtu afeel kwamba okay, hii ni nyimbo ya kimapenzi. Na ikiwa ni nyimbo ya kudance najaribu kufanya hata kwenye video mtu aone kabisa kwamba hili ni club banger. Ikiwa ni wimbo wa maisha, inspiration song, najaribu kufanya mtu aone kabisa kwamba da, kweli mwana ana hustle. Kwa ni katika tu kutafuta story ambazo zitamfanya mtu avutiwe nazo. Na kwenye My Boo tumeanza upya kweli.
Okay.
Afu video inatoka kesho tu.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi kabisa. So Harmonize, right about now ni maswali ya yes, no, ndio au hapana, then tuje kusign out, yeah?
Yeah bro.
Ni kweli umemsign Q Chief?
No, hapana.
Ni kweli haupo tena WCB?
No, hapana.
Ni kweli umemsign Rich Mavoko Konde Gang?
Hapana.
Ni kweli umemsign Hanstone Konde Gang?
Hapana.
Una mpango wa kuondoka WCB?
Hapana. Hey, maswali ya leo yote yamekuwa hapana.
Yes.
Sijaiona. Hey, hamna la kweli moja hapo jamani.
Una mpango wa kumuoa Sarah anytime soon?
Of course.
Basi ndio limepatikana.
Sawa, kama kuna chochote nataka kushare kwa fans.
Kwa kikubwa mimi cha msingi nachoweza kuambia, sisi tumefanya ngoma, tumefanya nini, lakini zote ni mbwembwe tu. Yaani lengo letu halijakamilika kama wewe mdau usipoona kuwa okay, Q Chillah ana deserve kuishi kama legend, Q Chillah ana deserve love, Q Chillah ana deserve kuyaona yale matunda ambayo kwa namna moja ama nyingine miaka mingi imepita amekuwa akiyapalilia. So na kitu pekee ambacho kitafanya a deserve hivyo vitu vyote ni wewe kuchukua muda wako na kusupport, kusikiliza ngoma, kudownload na kurequest katika vipindi tofauti tofauti.
Yeah.
Na mimi tumefanya nyimbo nzuri, na mimi hata video pia ni nzuri, tumefanya katika madirector ambao wana kiwango cha hali ya juu sana katika muziki wetu. Video mbili ameshoot director Kenny, video moja ameshoot Hanskana. Videos ni nzuri, tunatarajia kuachia kesho. Lakini pia upande wa audio, ngoma moja amefanya S2 Keys, ngoma mbili amefanya producer Bonga kutoka Better Sound. So tunaomba kwa mikono miwili na kwa unyenyekevu sana msipokee nyimbo za Q Chillah, msupport. Mimi na wish, naamini kabisa kwamba nyimbo zikitoka leo na kesho, basi brother Q Chillah hatakosa katika top list ya matamasha yote makubwa ambayo yatakuwa yanafanyika Tanzania hata Afrika kwa ujumla, kwa sababu nyimbo ni nzuri. Lakini haiwezekani kufanya hivyo bila wewe kukunjua moyo wako na kuzipokea nyimbo na kuona kuwa kwa vijana wa Kitanzania tumeamua kushikana kwa pamoja na kuleta nguvu.
Sijui nitaweka wapi sura yangu.
Lakini pia la mwisho kabisa ni waombe wadau, wanamuziki, waigizaji na watu wote ambao wenye influence, wanasiasa, kulichukua ile swala sio kama ni swala la Harmonize au ni swala la Wasafi, swala la Konde Gang, hapana. Ni swala la Kitanzania, ni swala letu sote, kwa sababu Q Chief na mimi ni watu wengi tumekuwa inspired kupitia yeye.
Yeah.
So hashtag ni the return of Chillah. Ukipost picha moja tu ukaandika tu the return of Chillah, na mimi hata ukiwa na followers 1000 ni wengi sana, followers 1000 ni wengi sana, nao pia watashare na tunasoma kwa pamoja tuweze kuirudisha heshima na faraja ya kaka yetu ambayo kwa namna moja ama nyingine imepotea kwa kiasi kidogo. Bro, asikwambie mtu kitu. Ukishasema kwamba wewe ni mwanamuziki sawa ni mtumwa bro. Sawa na mtumwa mpaka siku yako ya mwisho unaingia kaburini. Yaani Michael Jackson amekufa akiwa mtumwa. Mtumwa ni nini? Ukishakuwa mwanamuziki kama ni namba moja, basi utakuwa kila siku za Mungu unapigana uendelee kubaki namba moja, huwezi kurelax. Kama namba mbili itakuwa kila siku unapigana uweze kuwa namba moja. Kama namba tatu itakuwa kila siku unapigana uweze kuwa namba tatu. Na ukishaitwa msanii, yani bro, hata ufanye kazi ambayo inakuingizia mamilioni ya pesa nje na usanii, unakuwa hauko comfortable bro. So mimi najua nahisi japokuwa sijapitia huko, lakini nahisi machungu ambayo anapata mtu kama Q Chief akimwona mtu juzi tu miaka miwili iliyopita Ana drive ndinga, anampita bro, vipi shwari, inakuwaje? Hapo yupo kwenye bajaji boda boda, najua kitu gani, yani ana feel kitu gani. So mimi naanza, kwa mfano mimi mwenyewe tuna imagine kwamba da hivi kesho Harmonize maybe akienda sehemu labda tunaingia hapa Times na msafara magari 4 5 ma V8 sio manini, afu kesho mtu anaukuza kwenye boda boda au bajaji inakuwaje? Yani jaribu tu kuvuta hiyo picha. So inaumiza sana. So naamini kabisa sisi wa Tanzania ndio kuweza kurudisha faraja kwa bro. Ndio maana mimi nikatengeneza kidogo nilichotengeneza, lakini pia na familia yangu, timu yangu tuko na okay bro, kwa kuwa atakuwa na interviews mbili mbili tatu hapa kwenda hapa na pale, lakini pia kumrudishia tu hata hadhi ndogo, basi aanze na usafiri mdogo ndo kanunue hiyo gari. Na lengo kuu la kufanya press pale sio kuonyesha watu kwamba tunamsaidia Brother Q Chief, no, ni ile hofu na kuona kwamba sisi wenyewe hatuwezi kurudisha faraja na heshima Brother Q Chief bila wadau, mashabiki kumpokea na kumsupport na kama wanavyosupport watu wengine. Kwa hiyo ndio swala msingi. Kwa niwaombe kwa mikono miwili kwa unyenyekevu sana, project za Brother Q Chief ikifika saa 1 kamili zitatoka katika digital platforms, na hapa tumesikiliza kwa mara ya kwanza kupitia Times FM, lakini pia kesho Mungu akijalia heri videos zote zitatoka kwa pamoja.
Yeah.
Nashukuru sana.
Kizazi kabisa. Q Chief, una chochote unataka kushare?
Mimi niseme asante kwa Mwenyezi Mungu kwa fursa hii na nafasi hii. Kama nilivyosema, treni ya mwisho tu Mumbai. Kama uko on time inakuacha, na mimi nimejitahidi, nimefika mapema zaidi. Konde Gang, hawa watu unaoona nyuma sio kama wana act ndio wako hivi, wako na love hii ambayo mimi nimewakuta nayo pale. So namuomba Mungu anisimamie, nishike sikio, niambie bana, tuliza akili yako kidogo, uko sehemu yenye pepo kidogo. DJ, tupige na tuage na golo, eh? My boo, it's okay also, no problem. Mawe yote hayo mazito, unalompiga nalo mtu yoyote anakufa.
Guys, we're signing out. Mimi ni King of Interviews, the MVP, half man, half amazing, Lil Ommy. Nilikuwa nipo na Harmonize, Konde Boy, Q Chief, Army Girl, DJ D Slash 1 and 2, Pizzo kwenye kamera.
The Playlist.